Ni sauti ya mkuu wa wilaya ya Kwimba Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija akitoa shukrani kwa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa kuwahudumia wananchi na wanufaika kwa ujumla katika wilaya ya Kwimba.
Mheshimiwa Waziri, tunashukuru TASAF kuendelea kuwawezesha wananchi. Imeelezwa hapa katika wilaya yetu tuna wanufaika hao 11,248 ambao wapo ambao wamekuwa wakilipwa kwa fedha taslimu na wale ambao wanalipwa kupitia mtandao, na wote wamekuwa wakipata, japokuwa wale ambao wanapata malipo yao kupitia mitandao kumekuwepo na changamoto za kadha wa kadha. Baadhi hasa unakuta labda majina aliyosajili kupitia NIDA na majina ambayo amesajili kupitia huku TASAF, unakuta kuna herufi labda hapo zimebadilika. Kwa hiyo baadhi malipo yamekuwa yakirudi na mengine yanarudi makao makuu TASAF. Lakini shukuru juhudi za watumishi wetu na waratibu wetu, wameendelea kufanyia kazi kurekebisha kasoro hizo.
Akiwa katika mkutano uliokutanisha wananchi na viongozi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene ametoa maelekezo kwa TAKUKURU na TASAF kufuatilia fedha zilizopotea ili wanufaika wa TASAF wapate haki zao.
Kwa makampuni haya ya simu za mkononi, na mkipata orodha ya wale wote wanaolalamika, tutafute hizi fedha zilikwenda kwa nani na zimeenda wapi. Haiwezekani fedha ikapotea, pesa ya serikali, hata ikiwa shilingi 5, fedha ya serikali haiwezi ikapotea. Kwa hiyo TAKUKURU kwa kushirikiana na TASAF, fuatilieni mjue waliopoteza pesa ni wangapi. Tukipata kesi mbili tatu ngapi, tutafuatilia, tutajua kampuni zipi zimeiba pesa za watu, kwa sababu haiwezekani zikipotea zikawa zimepotea, mtu kapiga mara mbili mara tatu, alafu fedha hizo ndo zimepotea, au akosea namba zimepotea. Sasa kama tunapeleka bilioni 7 tulizohawilisha kwenda kwa wananchi maskini, wakikosea 10% tu, unazungumzia ni milioni 700. Hizi fedha ni fedha nyingi za serikali, hatuwezi kuziacha tukasema tu zimepotea, mzee amekosea namba, sijui mzee kafanyeje, alafu basi. TAKUKURU mmefuatilia, TASAF nyinyi mliotuma hizi pesa mmefuatilia. Je, mna ripoti gani juu ya fedha zilizopotea? Kwa Kwimba peke yake ni bilioni 7 zilizohawilishwa. Je, kwa mkoa mzima ni shilingi ngapi? Je, kwa nchi nzima ni shilingi ngapi? Ni fedha nyingi mno. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu huko wanaenjoy huko, wanazichukua zile fedha badala ya kuwanufaisha hao wazee. Kwa hiyo sio mambo ya kuacha kuyashughulikia, bali ni lazima yatengenezewe utaratibu ya kuyashughulikia. Na ninaomba TASAF makao makuu, ninawapa siku 30 mniletee ripoti ya fedha za wananchi wazee waliokosea kosea na fedha hizo zimepotea, na nyinyi muende mkatoe taarifa. Nendeni polisi, nendeni TAKUKURU, nendeni ofisi ya mkuu wa wilaya, nendeni TASAF wenyewe mkatoe taarifa. Mkitoa taarifa, sisi tutazifuatilia tujue hizo fedha zimepotelea wapi.
Sambamba na hilo pia Mheshimiwa George Simbachawene amekutana na watumishi na kufanya nao kikao cha ndani na kuwaambia kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia watumishi wapandishiwe nyongeza kwenye mishahara yao na kuzungumzia changamoto iliyotokea mwezi Julai ambayo imepelekea kutowekewa nyongeza hiyo.
Jumla ya watumishi hawa tu 450,000 waliopandishwa vyeo, 450,490 waliopandishwa vyeo, tafsiri gharama yake ni bilioni 83 milioni 135 laki tano na kumi na senti 86 kwa mwezi. Bilioni ngapi? 83 milioni 135 kwa mwezi. Rais anapofikia kutoa hizo fedha kwa ajili ya kuwapa watumishi, amefikiria sana, na anaweza kwa discretion alionao kwa mujibu wa sheria ya utumishi akasimamisha, lakini amefanya hivyo. Kama vile haitoshi, ametangaza increment ya mshahara ambayo mnaidai. Juzi niliwasikia kwenye mitandao mnaanza kupiga piga kwa sababu haikuingia mwezi wa 7. Na hapa nataka nielezee. Mheshimiwa Rais aliridhia tuwapandishe watumishi wote, kanyongeza kwenye mshahara wako, hakahusiani na daraja kenyewe, kanaongeza kwa wote watumishi wote, na yenyewe ina akaunti fedha nyingi sana, fedha nyingi sana ambazo kwa mwezi wa 7 Maana tumemaliza bajeti mwezi tarehe 30 Juni. Mishahara tunaanza kuitoa kuanzia tarehe 20 ya mwezi huo wa mshahara. Siku 19 zilishindikana kuweza kubadilisha mifumo. Kwa hiyo tukashindwa kuingiza hiyo mishahara kwenye mwezi Julai. Ndiyo maana tumekuja tukasema vumilieni, mwezi Agosti, yani huu mwezi wa 8, tutawaingizia hiyo increment pamoja na ile ya mwezi wa 7 ambayo haikuingizwa. Sasa rais huyu ambaye anayafanya haya kwa watumishi wake, lengo lake ni nini? Kwanza anawapenda, lakini pili anawapa motisha ili mfanye kazi kwa bidii, lakini kwa uadilifu, lakini mfanye kazi kwa kujituma na kuleta matokeo yanayotarajiwa, kwa maana ya kuwa productive. Hasa ukiwa unazembea wakati rais amekupa amepandisha cheo, mshahara kule kule umepata kanyongeza, na kenyewe tunaendelea kukashughulikia, na kasipoingia unakuwa unatudai, lakini hapa kuna increment. Jamani, jamani, mnataka sasa rais afanye nini? Rais anatupenda huyu. Kama anatupenda sisi tumlipe kwa kufanya kazi, tumlipe kwa kuhakikisha kwamba tunawatumikia Watanzania vizuri, lakini tumlipe hata kwa kumuombea tu ili aendelee kufanya kazi na yeye kwa utulivu, kwa amani. Na wale wanaomuombea tuwakemee, wanaomuombea mabaya tuwakemee, washindwe katika jina la Yesu na katika jina la Mtume Muhammad, washindwe kabisa.
Pia amekagua mradi wa shule ya sekondari ya wasichana Mwanangwa iliyoko Misungwi, ambapo ametoa maelekezo kujengwa kwa uzio katika shule hiyo na kutoa pongezi kwa mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha kwa kufanya kazi kwa bidii.
Lakini nilipokuwa naangalia nimeona eneo mlilochagua si kubwa sana kitaasisi pale itakapotakiwa kukua, na kwa hivyo pamoja na udogo wa eneo, lakini ni vizuri mkalijengea utaratibu mzuri wa matumizi mazuri ya maendelezo ya baadaye. Moja kati ya maeneo hayo ya kuyaendeleza ni pamoja na kuiwekea fensi eneo hili ili kutenganisha kati ya shule ya msingi na shule hii ya sekondari ambayo itakuwa ya wasichana. Kwa hiyo agizo langu kwa TASAF na agizo langu kwa halmashauri ni kuleta katika awamu inayokuja ya mwezi wa 9 iletwe fedha kwa ajili ya kujenga uzio wa shule hii wote kwa ukamilifu wake. Shule hii ni ya wasichana na iko barabarani. Huwezi ukawaingiza wasichana watoto wa kike hapa katika mazingira haya, na yale majamaa yale yanayopendaga watoto wa shule wenye sketi zile za wanafunzi yatakuwa yanapita hapo barabarani. Usipoyadhibiti hapo yataingia kirahisi sana, atajifanya bodaboda imepotea njia, anaingia kwenye hosteli za wasichana. Kwa hiyo niwaombe sana, mradi wa kujenga fensi uwe ni kipaumbele katika awamu inayokuja kuanzia mwezi wa 9. Rai yangu ni kwamba nyie muibue, lakini pia nguvu zenu zile za msingi zitumike katika kuanzisha ujenzi wa uzio wa shule hii. Maoni yangu mengine ni kwamba uzio ni jambo moja, lakini pia lazima uzio huo utenganishwe kati ya madarasa na bweni na bwalo, utenganishwe ili watoto wa kike wakiwa humu wawe wako ndani ya fensi, sio tena madarasa na huku na kule. Hapana, maana hata walimu wenyewe wanaokuwa kule wako wengine wanaume, wako wengine, tunataka na wenyewe tuwadhibiti. Kwa hiyo hapa katikati pale kwenye huo uzio ukate na katikati hivi, halafu huku mbele huku ibakie. Ukitaka kuingia huku kwa wasichana huku na hosteli yao wanaokula huku, kuna geti la kuingilia. Kuna geti la kuingilia. Tukifanya hivyo tutakuwa tumedhibitiana vizuri, maana tunajuana. Kuna wenzetu wengine mambo yao sio mazuri sana, na ndio maana nilimsikia mkuu wa wilaya, mkuu wenu wa wilaya Bwana Chacha, ana klipu yake maarufu sana imetembea sana, akidhibiti walimu ambao wanadoa doa watoto wa kike wanafunzi. Ile klipu imekuwa maarufu sana Tanzania na nje ya Tanzania. Mheshimiwa mwalimu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, klipu yako ile imekufanya tumekujua wengi sana, hata tulikuwa hatukujui. Sasa udhibiti ule uanzie na hapa. Hakikisha kuna ukuta pale ili na wenzetu wale wanaume watakao kuwa kule, wewe wanatazama wanakula kwa macho. Wewe wanakula kwa macho. Ila watakutana nao darasani kule watakuwa wako wengi, usalama utakuwa mkubwa.
Naye mkuu wa wilaya hiyo Paul Chacha akatumia fursa hiyo kutoa shukrani na kugusia swala zima la ulinzi na usalama wanavyolifanyia kazi wilayani Misungwi ili kulinda wananchi.
Tupo hapa kwa usimamizi na utekelezaji wa shughuli zote za serikali tunazoelekezwa na fedha zote zinazoelekezwa kuja kutekeleza shughuli za maendeleo katika wilaya hii, ambayo kazi hiyo Mheshimiwa Waziri tunaitekeleza kwa dhati kabisa. Lakini sambamba na hilo, pia tunayo kazi ya ulinzi na usalama ambayo Mheshimiwa Waziri tunapaswa pia kuwahakikishia wananchi hawa wote kama walivyo, shughuli zao zinaenda na tunawapa uhakika wa kulala na kuamka wakiwa salama bila kuhofu kikundi wala kibaka au jambazi anaweza akawadhuru au akawatisha hao watu wakashindwa kufanya shughuli zao, pamoja na kuhakikishia watoto hawa kama mnavyoona walivyopendeza kufikia ndoto zao kama walivyokusudia, ambayo kazi hiyo Mheshimiwa Waziri tunaifanya bila kupepesa jicho wala bila kurudi nyuma. Kila mmoja shughuli yake lazima iende kwa mujibu wa taratibu zilizopo na lazima wafikie malengo yao kama walivyojipangia.
Nao baadhi ya wananchi wameshukuru kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan hasa katika kutekeleza miradi mbalimbali, na uwepo wa shule hiyo utasaidia wasichana na kuwaokoa wasipate mimba zisizotarajiwa.
Yangu naitwa Salome Adam Niklaus na ni mkazi wa kijiji cha Mwanangwa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutuletea huu mradi, hususan kwa upande wetu sisi wanawake. Na ningependa nitoe changamoto ambazo zinazowakumba wasichana hasa wakiwa katika hali ya masomo. Kwanza, watoto wanaotoka Mwanangwa kwenda shule iko umbali zaidi. Kwa hiyo sasa hii shule imeletwa kwa ajili ya kunusuru mimba kwa upande wa watoto wasichana, pia kupunguza ule umbali kwa shule wanaoenda kusomea. Lakini kwa upande wa kijiji, tuseme jamii nzima, tumeshukuru huu mradi. Shule ambayo walikuwa wanasomea ni Mawe Matatu ambayo iko umbali kilomita 4. Mawe Matatu kutoka hapa Mwanangwa.
Kutoka Misungwi, mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.